Ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Hali ya Tanzania inakuletea utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Mpaka saa 3 asubuhi ya leo, baadhi ya maeneo hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Lakini kiwango cha juu kabisa cha mvua kimeweza kupimwa katika kituo kilichoko Kilwa, milimita 56.6. Vile vile bado tunatarajia kuendelea kwa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan kwa maeneo ya pwani ya kusini, mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Katavi, Kigoma, Geita, Kagera pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Tafadhali chukua tahadhari. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa kwa maeneo ya kati ya nchi hususan mikoa ya Singida na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine yote yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini hususan katika mikoa ya Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini katika mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan katika mikoa ya Kagera pamoja na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na kwa maeneo mengine yaliyosalia kwa upande wa ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Magharibi mwa nchi yetu hususan mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Lakini katika mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya kati ya nchi hususan mikoa ya Singida pamoja na Dodoma inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa baadhi ya miji barani Afrika. Mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.